Habari wadaku wenzangu, nawaletea udaku kutoka kwa kipindi cha Becky siku ya leo on 13th of December 2023. Mambo ni kama yafuatavyo. Tutarajie mambo kama gani? Tutarajie pale Becky akiwa anashawishiwa na Junior, anapewa mambo matamu, anapewa lines tamtam pale na Junior kwa pale ambapo walikuwa wameketi kwa bench. Junior akijaribu kumwelezea na kumpea mambo matamu matamu pale. Mambo kama haya ndio tunatarajia siku ya leo. Pia tunatarajia pale Maureen anapojaribu kuwakosanisha Lexi na Tito. Kama kawaida, si mnaelewa Maureen hapendi Tito kabisa. So anajaribu kuenda kupita katikati yao between Lexi na Tito. Unfortunately ni kuwa the way we know Lexi huwa ana act mature. Anaambia Becky, sorry, anaambia Maureen pale kuwa Tito ni msee mpoa sana na namuelewa vizuri kabisa. So wewe peleka udaku wako na pale. Sasa haya ndio tunatarajia siku ya leo. So tunatarajia Maureen kwenda kujaribu kupita katikati ya Lexi na Tito. Pia tunatarajia kuona Becky akiwa anapewa line tamtamu na Junior. Sasa kitu mimi nashangaa ni kwamba Chantel anataka nini? Kwa sababu amefika upande wa mansion pale, amefika mansion amechomea Trisha. Ameshaambia watu wote hawa Junior, Becky, Tito na Lexi kuwa mambo yote yamekuwa yakifanyika, mwenye alikuwa behind the mastermind behind all this ni Trisha. Amemchomea Trisha kabisa. Junior anashtuka kuwa Trisha ndiye amekuwa behind all this zote, pale ambapo Chantel anajaribu ku blackmail Junior, zote ni Trisha alipanga na Chantel ndio anaambia Becky wote na Junior hivyo. Alafu anarudi tena pale kwa Trisha, anajaribu ku advise Trisha vile anafaa kufanya apate kenye anafaa kupata. So unashangaa Chantel anataka kitu gani? So haya ndio mambo tunatarajia kuona siku ya leo, na pia kuona pale mama Lexi akiwa ameshatoka kwa pale kwa therapy lakini hajarudi sawa. Leo ndio siku ile pia Lexi anaita ile mama kuwa mama mpaka mzee anashtuka, umemuita mama? So mambo kama hayo ndio tunatarajia kuona siku ya leo. Na vita kidogo kidogo pale Trisha anajaribu kunyonga nyonga Chantel, mambo kama hayo tu ndio tunatarajia kuona siku ya leo. Tunatarajia pia kuona kiburi Becky kidogo kidogo, Becky ameingiza kiburi pale ambapo anaambia Junior avute Maureen na wafukuze wote yeye na Chantel, kwa sababu Chantel ali visit pale kwa mansion. Na tunaona pale Becky anapojaribu kuambia Tito kuwa akijaribu kuleta hizo upuzi na maadvice zake za ujinga kwa hii mansion hatawahi kanyaga kwa hii nyumba tena. So tunatarajia kuona Becky akiwa ameingiza kiburi kidogo kwa sababu ya power. So Becky ameanza kufeel ile power ya mansion mpaka amechange, tunaweza sema amechange kidogo, hana tena ile utu alikuwa nayo kitambo. So saizi Becky na Tito hawaelewani kabisa. So vile tunajua Tito ako jealous kabisa. It's like bado ako in love na Becky, ndio maana ako jealous. Anytime akiwaona yeye Becky na Junior anasikia kiwaru. So hayo ndio mambo tunatarajia kuona siku ya leo, na movie ya leo inaisha pale kila mtu amesambaratika, kila mtu ameenda kivyake, kwa sababu Chantel ndio alikuja kuvuruga mansion na amani ya mansion. So pale Tito anaenda kivyake, Maureen ameenda kusikia vibaya na huko kwa kitchen ambapo anakutwa na Junior. Junior anamwarn usijaribu kuleta mtu mwingine huku kwa mansion bila mimi kujua ama bila ruhusa yangu. So hayo ndio tunatarajia siku ya leo, na wadau ama wadaku wenzangu, tungoje kutazama kipindi chenyewe pale saa 1:30, na Mungu awabariki sana msimu huu wa Christmas. Nawatakia kila laheri, nawatakia mazee mkuwe na amani na raha, mkule vile inafaa, watu washerekee kabisa, na Mungu awabariki wale watu ambao wamesubscribe kwa channel yangu. Barikiwe sana na mzidi kutazama vipindi ama udaku kwa kipindi changu. Thank you so much. See you kesho kwa udaku mwingine.